Suala hapa limeulizwa watu fulani, lakini mimi nitataja in general. Muislamu yafaa kwenda kanisani? Muislamu yafaa kuombewa dua na asokuwa Muislamu? Tuko muko na mimi hapa? Mumefahamu hili suala? Jamaluddin huko? Haya. Kanisa halina tatizo kama kanisa. Lile kanisa kama kanisa halina tatizo, ni yale yanayofanyika ndani ya hata msikiti. Hautokuwa na natija ya msikiti kama hayatofanyika ya msikiti. Maanake kuna misikiti mingine nayo pia ni hatari. Umefahamu ha? Na ndio ukaona Mtume swalla sallam alivunja msikiti, na hakuvunja tu, akauchoma, akaupiga na moto, maanake hata athari yake usibakie. Ulikuwa ukiitwa Masjidun Dhirar. Lengo lake ilikuwa msikiti hunu ni kupambanua watu, kutetesha watu, hawa si Waislamu, hawa makafiri, hawa mushirikina. Ewe Muislamu, badala kuwafanya Waislamu wawe kitu kimoja, kutia chuki baina ya Waislamu kwa Waislamu, usi msikiti hunu. Sasa kuingia kanisani haijawa kuwa na tatizo. Nawaambia haya, msije mkaniona mimi siku hiyo nimealikwa kanisani kwenda kutoa wadho neno ustadhi meritadi. Yategemea wewe kanisani utakwenda kufanya nini. Sasa mimi nimealikwa kanisani, nende kaeleze umuhimu wa kuheshimiana kidini, nisende? Swala huwauliza nyinyi hapa, sio kesho nikiswali hapa mnishike mashati. Nende sende? Si wamenialika nizungumze, mimi nitazungumza. Kulikuwa kuna semina tulifanyiwa kule Sheikh Khalifa, mimi na padri. Padri yazungumza na mimi nazungumza. Na kuna masala, angalieni ile klipu yangu, kuna suala aliulizwa yeye nikamjibia mimi na Wakristo wengi walifurahi. Alilijibu yeye, lakini nilipokuja kulijibu mimi watu walifurahi kwa lile jawabu nilowatolea mimi. Sasa tatizo haliko katika kanisa kama kanisa, lakini tatizo liko yanaofanyika ndani. Sayyidina Umar bin al-Khattab alipoiftahi Bait al-Muqaddas aliingia kanisani akanena, lao sikuogopea kwamba mimi nikiswali hapa kanisani Waislamu watasema hili si kanisa tena, ningeswali. Angeswali wapi? Ndani ya kanisa. Lakini alisema mimi nikiswali leo Waislamu watawapokonya wasoko Waislamu hili kanisa, waambie alimeshakuwa nini? Na la, kanisa lazima libaki pale pale, kanisa hatufai kuwapokonya. Na hakuna kitu muhimu katika dini yetu kama kuheshimu hizi nyumba za ibada, matemple, sijui kanisa, nyingine nini? Sinagogi, nya nyingine. Sasa mimi huyu anayekwenda kanisani tutamuuliza lengo lako kwenda. Nimekwenda leo kuna maombi. Tutakwambia hawa wakiomba waomba vipi? Kupitia maombi yao yapitia wapi? Kwa jina la Bwana, kwa jina la Mungu, sijui kwa jina la Roho Mtakatifu, kwa jina kwa sijui Roho Safi. Umefahamu? Hapo ndipo hapafai. Hapo ndipo hapafai. Hata mimi nimezungumza sana. Ustadh, yafaa kwenda mazishi yaso kwa Muislamu? Hakuna neno. Lakini hakikisha hayatofanyika mambo ambayo hayafai. Hata mazishi ya Kiislamu, mazishi mangapi ya Kiislamu hayafai sasa yao? Wanaume na wanawake huagiana. Urongo kweli? Urongo kweli? Lakini kunaye anayepiga mayowe kuna na mazishi ya Kiislamu hayafai tena. Mwingine ameniuliza harusi za Wakristo faa kwenda? Mwambia angalia kama hakuna mambo ambayo ni haramu nenda. Kwani leo ni harusi ngapi za Kiislamu ni haramu kwenda na watu wenda? Kwamba kwa harusi za Kiislamu mimi ana kuna mtu ameniuliza swala moja la kutekesha. Ameniambia ustadh, Yafaa kumsaidia Mkristo damu na wajua yule wala nguruwe? Kamwambia na kumsaidia Muislamu anayesengenya afaa? Kwani asokuwa Muislamu ala nguruwe na Muislamu asengenyao mbaya kwa Mungu ni nani? Lakini tutawasaidia Waislamu usengenya? Muislamu gani asosengenya ulimwengu? Aye tumwambia tuombe mvua hapa. Ule Muislamu ambaye hayajaliwa kufanya nini? Maasi si maasi. Lakini ukiambiwa fulani ataka damu, tena shekhe letu ule washibu utakwenda kusaidia. Na ubinadamu al-insania kabla tadayuni. Mwanzo angalia ubinadamu, dini, alafu baadaye. Ubinadamu muhimu. Sasa kwenda kanisani, kwenda mazishi yaso kwa Muislamu ni kuangalia mambo yatakayokufanyika. Hayapingani na Uislamu, twendeni. Mfano mimi nimeitwa kanisani kwenda kumwombea padri. Mtaniambia mimi ni mushriki? Takwenda. Padri ameniambia bwana nitakazunguo, nitakuja nikuzungue. Tapata chochote. Maana nyi Waislamu hakuna nitao utakazunguo. Na ukiita ni hayo atakupa 50 akwambia nainuka na usiku uniombee. Jamani ni kweli mkiniona mimi mwenyewe nimeingia kanisani nenda kumwombea padri, mtanena yule shekhe mnafiki, amekuwa mnafiki sasa, meritadi. He, taratibu. Mwanzo hakikisha mimi nimeingia kanisani nimefanya jambo gani? Ni kitu gani nilokwenda kufanya? Je, nimemwambia padri niombee? Nikimwambia padri aniombee na padri akaomba kwa kupitia kwa jina la Mungu Baba, sijui Mungu Mwana, Mungu Roho Takatifu, haifai. Wewe hatujakwambia wewe umekuwa murtadi, na wewe ukayamini kwamba dua kama ile yafaa, hapo umeritadi. Kuna tofauti jamanini, kuna tofauti. Kuna mimi padri ameniombea, lakini mimi siyakubali yale maombi yake aliyoomba kwamba yafaa, tutakwambia ni haramu hii. Lakini padri aliponiombea nikamwambia amin ya Rabbi, dua kali. Umeamini haya kwamba kuomba kwa shirki hiyo? Tuko. Kwa hiyo tusimuhukumu mtu aendao kanisani direct kwamba ule ameingia kanisani kuisha. Ila tu na nyinyi wanasiasa, si masala ya kuridhiana. Na juzi nimeona klipu moja nzuri kwenye channel sijui ni Citizen ile sijui nini, mwanamke akizungumza kwamba misikiti na makanisa yabaki ni sehemu ya kuwaita waja katika ibada, yasiwe ni mahala pa politics. Kama mtu ana siasa yake aiweke mahala pengine. Hizi ni nyumba za Mungu, zikae, kazi yake ni kutumika mambo ya Mungu. Hakuna mwanasiasa atumikia mambo ya Mungu, musidanganywe. Tumefahamu hapa? Naam, twende swala lingine.